Chaguzi zenu zinaendelea na mmejitahidi sana. Swali ni kwako mwanzo binafsi, una wasiwasi kwamba ikija ifika hatua sasa ni yenu, utasalia bado kuwa katibu mkuu?
Unajua Melody, wahenga husema kwamba hakuna haja uishi kwa wasiwasi. Wasiwasi kwa nini? Mimi sasa hivi,
Una imani bado watakuchagua kwa kazi ambayo umefanya kipindi ambacho umekuwa ukiendeleza chama? Una imani kwamba uchaguzi ukifanyika bado watakurejesha wewe?
lakini sasa mimi nauliza watachagua nani mwingine?
Mwingine atajitokeza.
Nani huyo? Nani wapi?
Watu wameridhika, wanachama wameridhika.
Wewe niulize, mimi nauliza swali, sikiza.
No.
Ni nani huyo? Unajua tuongelee wale watu ambao wako. Sasa hivi sina mpinzani. Sasa tuongelee ile wakati mpinzani atakuja ndio tuanze kuongelea. Lakini mimi siangalii hiyo. Mimi naangalia kujenga chama.
Naam.
Unajua hii chama tukijenga sio lazima mimi nikuwe katibu mkuu. Sio lazima mimi nikuwe organizing secretary. Ninaweza serve kwa nyadhifa nyingine katika serikali yetu hii. Ile kitu mimi nafanya ni sasa hivi mimi ndio katibu mkuu. I am concentrating on being the secretary general now. Kutakuwa na secretary general mwingine atakuja. Kulikuwa na mwenye alikuwa, mimi niko, kuna mwingine atakuja, and therefore isiwe ati ndio katikati ya kila kitu ati kwamba tunaenda kukuchagua. Na hii uchaguzi ambayo inakuja isitumike kutisha watu. La, ati kwamba ati wewe tutakutoa. Kwani ukinitoa si nitaenda kwetu, nitaenda nyumbani
Hujafanya kazi kama tulivyotarajia.
na si nitaenda nifanye kazi nyingine. You know, wacha nikwambie Melody, kuishi na kutishwa ni jambo ambalo sisi haifai tukubali kama vijana na kama viongozi ambao tuko sasa hivi.
Yes sir.
Mimi natekeleza kazi yangu sasa hivi na sitatumia kwamba tinatishwa ndio nisifanye nisitekeleze kazi yangu. Mimi nitafanya kazi saa hii. Wewe ukitaka kunitoa, wewe unitoe. Na utanitoa ni kama wewe ndio uliniweka hapo. Unajua kuna jinsi vile tulifika hapo. And therefore inafaa watu wakumbushane kwamba sisi tuliunda hii UDA na tukaunda hii serikali pamoja na kwa nguvu na kwa jasho. And therefore watu wasitumie hii nafasi kutaka kwanza kutisha watu, kudunisha watu. Mimi nataka kukumbusha kitu moja, Melody.
Naam.
Wakati tulikuwa tunaunda hii serikali, Mheshimiwa William Ruto alijitokeza kwa nguvu kama candidate wetu.
Yes sir.
Kama hatungekuwa na William Ruto kama candidate, hatungeshinda hii uchaguzi because he was the best candidate. Vile vile Mheshimiwa Rigathi Gachagua, yeye kama deputy president candidate alijitokeza akabaki pale kwenye mlima akajazia. Lakini kama hao wawili bado, hata kama walikuwa wameshikana, kumbuka Mheshimiwa Rais alishinda na kura 200,000 peke yake. Hii inamaanisha kwamba ile kura ambayo ilitoka huku upande wa Azimio ika cross over, kura ya Mudavadi na Wetangula ndio ilikuja ikajazia, tukashinda na kura 200,000 peke yake. Sasa jiulize, ni nani huyo alileta Mudavadi na Wetangula? Ni huyu Secretary General Cleophas Malala. So kazi yangu ambayo nilifanya kuunda serikali haifai watu waanze kusahau.
Eh?
Ni mapema?
Nani tulijaribu, so wasidhanie ni kama ati wali la, tulitoa jasho tukaenda nyumbani.
Hawajui ulitoka wapi, uliingiaje hapo? Eh.
Wengine wetu tulipoteza viti ambazo tulikuwa tunatafuta kule Kakamega, ilikuwa area ya Azimio. Wewe unajua, wewe Melody, Ateya unajua, huko haungetaja kitu yoyote, lakini tulisacrifice, tukasema liwe liwalo, wacha tuachane na hii mambo ya Azimio, tukuje tukufe na Rais William Ruto. And that is why tukapata ile kura 200,000 ile ya juu ile ikakuja ikaangusha ratili. Unajua nyama ile ya kuongeza ndio iliangusha ratili, ndio hiyo. So tusisahau mahali tulitoka, tuanze kuonyeshana madharau la, na tuanze kutishwa.
Naam.
Unajua ukitisha mtu, ukisema wewe takutoa, si kila mtu anakuwa na kwao. Sitarudi nyumbani tu na kaa na sema basi nianzie maisha hapo. Lakini chenye tunasema ni kwamba tuheshimiane, tusisahau penye tulitoka. Tuheshimu kila kiongozi, Musalia Mudavadi, Wetangula, Rigathi Gachagua, Rais William Ruto. Tusianze kusema wewe leo, wewe Rigathi, wewe hukufanya chochote, wewe toka hapa. Hapana. That is what tunasema ni lazima tulete heshima na nidhamu kwa chama cha UDA. Watu paka waheshimiane, watu paka wafanye kazi pamoja. Na watu ambao wanaleta hii fujo kidogo kwa UDA, nataka kusema leo hapa. Sio rais, rais is very focused. Deputy president is very focused. Watu wanaleta shida ndogo ndogo ni wale watu wamemzunguka rais, wale watu wa mkono, wale watu wa chini, wale watu wamemzunguka naibu wa rais. So wale watu wa mikono, wale watu wa chini wanapigana wenyewe kwa wenyewe, na wanapigana wenyewe kwa wenyewe wakipanga hesabu zao za 2027 na 2032.
Mimi ningependa kuambia hao watu wa mikono ambao wako hapa chini, waache wadosi wafanye kazi. Na hao watu nilikuwa nimesema hii wiki tuko na mikakati vile ya kudeal nao. Tunataka tuite hao watu na tuhakikishe kwamba wamekomesha vita dhidi ya sisi wenyewe kwa wenyewe. Hatuwezi kuwa tunapigana tuko na serikali sisi wenyewe. Sasa mimi nauliza mbunge, wewe uko na eneo yako bunge, tuseme kule Eldoret, pale Kapsaret, wewe ni mbunge pale. Wewe unaleta fujo, unaleta fujo na watu wa Mlima Kenya. Wewe kura yako inaishia pale Eldoret Airport. So hata hii mlima ukipoteza, ukikosana na watu wa mlima, sio wewe ndio unaenda kwenda hasara, ni rais ndio ataenda hasara. Wewe kura yako ya Kapsaret utapata. Sasa haja gani wewe upigane na uharibu kura ya rais? Ni jukumu langu mimi kama Secretary General of the Party kuhakikisha kwamba tumechunga kura ya rais, tumechunga ile influence ya rais, kwamba hakuna mtu yoyote anadondoka chini. And that is why mtu yoyote anajaribu kuharibu kura hiyo, I must call them to wewe kwenda huko, wewe sijui. Saa kidogo naibu wa rais saa hiyo alikuwa Mheshimiwa William Ruto, akienda pale kwenye ofisi zake wanamfungia nje, si chama kilivunjika? Sisi hatuwezi enda barabara ya Jubilee. Kama mimi ni katibu mkuu hatuwezi. So wale watu ambao walileta fitina kati ya William Ruto akiwa naibu wa rais na Uhuru Kenyatta, hao hao ndio tena wameanza kuleta fitina kati ya ofisi ya president na deputy president. Na sisi tunasema hiyo, sisi tunapinga. We are not going to entertain that. Mimi kama Secretary General, and nimewaambia mimi ni mtu ambaye nikiamua kitu nafanya mpaka mwisho, na unanijua Ateya. Nimesema nidhamu kwa UDA itafanyika, na wale wachache ambao watakosa nidhamu, we are going to uproot them.
Eh?
We are going to uproot them. Sababu kama wewe ndio unasambaza hate, unasambaza acrimony kwenye chama, haiwezekani. Mpaka we must weed them out. Tubaki na chama ambacho kiko na nidhamu, chama ambacho kiko na utaratibu fulani. Sio tu ati mtu anaamka kwenye sokoni huko anaongea mambo yake, mwingine ako sijui wapi huko Marikiti anaongea. Hapana.
Sio demokrasia hiyo. Nilidhani hiyo ni demokrasia ya chama.
Utaongea lakini iwe katika msururu wa nidhamu. Discipline. Hakuna hata shule, hata hapa Royal Media, mpaka muwe na nidhamu ndio mfanyie kazi yenu. So mimi nasema kwamba the center bolt of a political party is discipline. Na mimi kama katibu mkuu naenda kuhakikisha kwamba nidhamu imetimizwa kwenye UDA. Kwamba mambo ya ukabila hii inasemwa tu kwamba kuna ukabila katika nyadhifa mbalimbali, lakini ukiangalia rais ndio alikuwa mtu wa kwanza kupeana serious dockets kwa opposition, zile kabila ambazo zilipigia opposition kura. Kama for example Ministry of Interior, kwa mara ya kwanza alipeana PS Omolo. Ukiangalia jeshi, mkubwa wa jeshi yule ambaye aliaga dunia ilikuwa kutoka kule. Ukiangalia wakina Owalo wote wametoka kule. Ukiangalia zile nyadhifa ambazo rais amepeana kwa kabila ambayo sio yake ni nafasi mingi sana. And therefore rais wetu sio mkabila. Hiyo ukweli wa maneno usemwe. Umeona yeye ni mtu ambaye anaheshimu jinsia ya wanawake. Yeye ni kwamba anapeana hadhi katika jinsia ya wanawake. Umeona yeye hata akienda mahali popote haangalii kabila yake. Hatembei na watu wa kabila yake peke yake. Anatembea na watu wote. And therefore yeye anaanza kujaribu kurekebisha huo mfumo. Kumekuwa na mambo ya ukweli wa maneno, ukiangalia katika polisi utapata labda kabila moja ndio imejaa. Ukiangalia katika walimu utapata promotion ya walimu kuna kabila moja, lakini yeye ndio ameingia tu miaka 2 na haezi rekebisha hiyo kwa miaka 2 peke yake. To strike that balance he requires time, and therefore ningependa kuomba tu Wakenya wapatie rais nafasi, yeye ataweza balance hiyo maneno ya ukabila, na kama kuna kitu kinakera rais wetu ni mambo ya ukabila, na ningependa kuhakikishia kwamba at the moment tunaenda kuhakikisha kwamba tume strike balance so that ule mtoto Mpokomo hapate pia kitu, yule mtoto Mgiriama hapate kitu, isiwe tu kwamba ni kabila kubwa kubwa peke yake ambazo zinapata, lakini pia kabila kubwa kubwa zinapata hizo nafasi kwa sababu hao ndio wengi ambao wana apply. Sababu ukipata kwamba ukiangalia ratio, ukipata kwamba wame advertise nafasi 10,000, utapata kabila kubwa kubwa yenyewe hizo ndio zita apply mingi, and therefore probability ya hizo kabila kupata pia mingi inakuwa juu kabisa. So sio ukabila vilivyo, lakini rais hako mstari wa mbele kuhakikisha kwamba amerekebisha hizo makosa ambazo zimefanywa katika hizo mifumo mbili ama mifumo tatu ambazo zimekuwa. Sasa anajaribu kurekebisha, na tunahakikishia Wakenya wawe na subra kidogo, jambo hilo litarekebishwa.
Kuna mwingine anasema kwamba kuna maswali mawili katika hizo dakika zilizosalia tuone. Mmoja anasema Dennis kutoka Kakamega, salimia Mheshi, mwambie sisi tunamngoja kuja ugavana Kakamega, atuambie kama atakuja ama aendelee kuwa katibu wa chama. Haya, kuna huyo ni wa Kakamega. Na kuna mwingine anasema kwamba kuna mgogoro kati ya Sakaja na Deputy President katika uchaguzi wa Nairobi. Huyu ni Tom Walikuya.
Naam, ni ukweli kwamba tuna of course ni political rivalry na sio kati ya Sakaja na naibu wa rais. Naibu wa rais asimami kura Nairobi. Mtu ambaye anasimama kura Nairobi ni Gakuya, mbunge kwa kule Embakasi, na Sakaja. So kama kuna mgogoro ni kati ya Sakaja na Gakuyo. Naibu wa rais hayuko katika kura ya Nairobi, and therefore wale ambao wajaribu kuleta vita kati ya Sakaja na naibu wa rais kidogo wana catalyze. Mimi ningependa kuomba ndugu yangu Sakaja, yeye ya concentrate katika kampeni yake, namtakia mema. Vile vile Gakuya pia wafanye pamoja. Ni political rivalry ambayo iko na katika siasa yoyote, katika politics zozote, mpaka kuwe na hiyo kuvurutana, lakini haimaanishi kwamba Sakaja amemkosea heshima naibu wa rais. La, na haimaanishi kwamba naibu wa rais hamtaki Sakaja. La. Sisi kama UDA tutafanya kazi pamoja, na kama kuna migogoro yoyote tuko na mikakati ya kuweka watu pamoja. Vile vile nimepanga kwamba tukutane na Sakaja. Hiyo ni part of the meetings ambazo nimekuambia tuko nazo wiki hii. Tunaenda kukutana na Mheshimiwa Sakaja, tusikie ni nini hiyo inamkera, tusikie ni nini hiyo inamfinya kwenye roho. Yale ambayo atasema tutaweza kuiaddress kwa njia ambayo haitavunja chama. Naam.
Kakamega governor
Naam, bado azma iko. Unajua wewe, acha nikwambia tena. Unajua vile nilisema ukipata mrembo na mpate na yeye mtoto, na bahati mbaya mtoto age dunia, haimaanishi hiyo ndio mwisho wa uzazi. Mwaka wa 2022 sikufaulu, lakini bado niko na azma, bado niko na ndoto, na bado nitatumikia watu wangu. Nasikia kule Kakamega tuko na kidogo mambo haiendi vizuri, lakini sitaki kumkashifu yule ambaye ako hapo sasa hivi, kwa sababu yeye ndio gavana wangu. Na unajua kama mtu ni dereva na mko kwa matatu na muone dereva anaendesha gari vibaya na mwanze kumlinga mawe, kumpiga, ateka gari kwenye mtaro. So kwa sasa hivi sitaki kulinga dereva wa Kakamega ambaye ni Fernandes mawe. Ningependa kumpatia nafasi yake amalize kazi, mimi nifanye kazi yangu ya katibu mkuu. Ikifika 2027 utaona kivumbi hujaiona.
shatuambia. Kuna mmoja anasema watu wanangoja kuona yani tangible goods. Unajua waanze waseme
Lakini wewe Ateya, unajua hata watu bado wanangoja Yesu arudi. Unajua? Na walisema kwamba Yesu alisema atarudi na bado tunangoja. So kitu inasema ni kwamba tuangalie zile ambazo tumepata sasa hivi. Unajua tusikuwe tunasema tunangoja tu. Kwanza watu washukuru kwamba tumepanda na tumepata mbolea kwa bei ambayo hatukuwa tunanunua nayo. Mbolea imeshuka chini. Watu washukuru kwamba serikali hii ilipata mafuta kama ilienda mpaka 215. Saa hii mafuta imeshuka chini kidogo.